Katika mengi wanayolalamika ni swala la tozo. Tozo. Kila unaposikia na watu kuzungumza, wanazungumza tozo. Si kwamba wananchi wanakataa tozo, lakini tozo zimezidi. Tunasema haya kuiambia serikali kwamba wawasikilize wananchi wanapolalamika. Bahati nzuri najua ABC ya uchumi si professional, lakini kwa hakika kodi zote, hata ukienda ukinunua soda, anayelipa ni mwananchi. Ukisikia kuna sales tax, mwenye kiwanda anaipandisha juu yake baada ya kutia faida yake. Kwa hivyo kodi zote zinalipwa na maskini. Kuna kodi inaitwa ya nyumba. Hata hiyo mwenye nyumba si kwamba anailipa yeye, anaiongeza kwenye kodi yake, anamwambia mwananchi kodi imepanda, anachukua zile zile nyongeza analipa serikalini. Sasa kodi hizi zimekuja na tozo wakati mwananchi mwenyewe hana ajira. Juzi nilikuwa kwenye ziara nikawaambia imekuwa ni kama ng'ombe anayekamwa bila kupewa chakula. Matokeo yake utapata damu, na kama hana chakula mwisho nayo haitoki. Kwa hivyo tunaomba serikali ilizingatie hilo. Kuna bingwa wa kiuchumi kule Marekani anaitwa Professor Friedman. Amesema mara nyingi kodi, bajeti ya serikali huwa na deficit kwa sababu sehemu kubwa ya bajeti zile huwa ni miradi ya kisiasa. Inapendeza kwamba mabajeti ya siasa yakapungua ili na wananchi wakapata nafuu kulipa kodi zisizo za lazima. Mama Margaret Thatcher alikuwa waziri mkuu Uingereza. Anasema hakuna nchi inayoweza kukwama maendeleo kama nchi inayotolesha watu wake kodi kupindukia. Kuna bingwa mmoja wa European Union wa miradi ya Unilever anasema kosa moja la nchi ya Tanzania kutokuendelea ni kwamba kodi zimepindukia kwa wananchi. Sasa tunaposema tozo ni kodi nyingi, hatusemi tu kwa sababu ya chama cha upinzani kuambia serikali. Tunaiambia serikali izingatie suala la tozo. Waheshimiwa wajumbe, naomba nimkaribishe mkuu wa mkoa wa Tanga ambaye muda mrefu, mwenyekiti wa Tanga ambaye muda mrefu alikuwa kizuizini, leo tupo naye hapa. Mheshimiwa Kitete, karibu. Baada ya kusema hayo machache, tujitahidi tumalize kikao chetu inshallah kwa mafanikio na tupitishe maamuzi yatakayotusaidia huko tunakokwenda.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.